Mwanao namtuma kuja kunisaidia.
Na
Kwa nini mwanao anamsaidia tani kazi?
mwana wewe ndio ujinga wako mwenyewe unajichanganya na watoto wadogo wanafuta bangi huko na wewe umo. Iwe.
Bangi navuta mdomo wako, huu mdomo wako. Nikivuta bangi mdomo.
Hii ni tanzia ya taifa zima, lakini pia upande wa sanaa hasa za maigizo ya kuchekesha. Hapa namzungumzia Mzee Pembe ambaye amefariki dunia hapa jijini Dar es Salaam. Tasnia ya sanaa ya uchekeshaji nchini imepata pigo kubwa sana. Hii ni baada ya mchekeshaji mkongwe Tanzania maarufu kwa jina ya Yusufu Kaim maarufu kwa jina la Pembe amefariki dunia leo Oktoba 20 mwaka 2024. Taarifa ya kifo chake imethibitishwa na wasanii mbalimbali akiwemo Vincent Kigosi, Lei, lakini pia mchekeshaji Tini White ambao wametumia ukurasa wao wa mtandao wa kijamii kutoa taarifa hizo za kufariki kwa mzee wetu Pembe. Lakini pia taarifa za awali ambazo zinadokezwa kuwa Pembe ambaye alikuwa akiishi Yombo Dovya wilayani Temeke jijini Dar es Salaam amefariki dunia akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Temeke ambako ndiko alikokuwa akipatiwa matibabu. Mwenyekiti wa chama cha waigizaji mkoani Dar es Salaam ambaye anaitwa Francisco Mwinuka maarufu kwa jina la Pierre, na amethibitisha kueleza kuwa anaelekea hospitali ya Temeke huku akiahidi kwamba taarifa zaidi zitatolewa. Kifo cha marehemu Pembe kitagusa watu wengi sana kwa sababu wachekeshaji ambao wameanzisha lakini pia wametengeneza vitu vikubwa sana katika sanaa ya maigizo hasa katika upande wa kuchekesha. Kwa sababu Yusufu maarufu kwa jina la Pembe ni miongoni mwa wasanii ambao walianza sanaa ya ucheshi ambayo ilikuwa haitambuliki na ilikuwa haina thamani sana. Lakini pia taarifa kutoka kwa mchekeshaji Mau Fundi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameripoti kuwa taarifa ya kifo cha Mzee Pembe. Mau Fundi ameandika kuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tasnia yetu imempoteza mmoja kati ya wachekeshaji nguli sana na hodari. Tangulia Mzee Pembe, njia yetu ni moja, ameandika mchekeshaji mwenzake ambaye ni Mau Fundi. Lakini pia taarifa mbalimbali ambazo zimetolewa katika ukurasa mbalimbali, lakini pia baadhi ya wasanii wenzake wakongwe na wasanii wapya wachekeshaji wameonyeshwa kuguswa na kile ambacho kimetokea kumuhusu marehemu Yusufu maarufu kwa jina la Mzee Pembe ambaye alijulikana kwa umaarufu wake wa ucheshi wake, lakini pia ucheshi ambao ulikuwa haujakopi popote. Alikuwa ni ucheshi wa peke yake na silaha yake, ambapo alikuwa akitembea na rungu na kikofia chake. Ni ubunifu mkubwa sana ambao vijana wengi sasa wanakuja wanafanya ubunifu kwa kumwiga yeye na kuongeza vitu vya ziada, lakini bado identity ya Mzee Pembe haiwezi kupotea kabisa kwa sababu ndio miongoni mwa wachekeshaji wakongwe, na Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu pema peponi. Rest in peace mzee wetu, rest in peace comedian, rest in peace fundi wa kuigiza na kuchekesha. Na nikukumbushe wewe ambaye haujabonyeza neno subscribe, bonyeza neno subscribe katika channel yetu hii ya Seven Crowns Media ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata update zote ambazo zitakuwa zikikufikia hapa hapa Seven Crowns Media. Enjoy your day.